Naam, barabara kabisa. Karibu kwenye taarifa zetu. Siku moja tu baada ya operesheni ya polisi kwa misikiti miwili mjini Mombasa, watu watatu wameuawa katika eneo la Kisauni na wengine kadhaa kujeruhiwa kwa kile kinachoshukiwa kuwa kisa cha ulipizaji kisasi. Polisi sasa wametangaza operesheni kali katika maeneo ya Kisauni, huku akiwataka viongozi wa kisiasa na wale wa kidini kuteua kamati maalum za kusimamia msikiti Musa na ule wa Sakina. Naam, mtazamaji, naarifiwa taarifa hiyo ipo jikoni, lakini pindi itakapowasili tutaiwasilisha kwako. Kando na taarifa hiyo, turudi hapa jijini Nairobi ambapo waziri wa masuala ya ndani humu nchini Joseph Ole Lenku amezungumzia operesheni hiyo ya Mombasa ambapo ametoa onyo kali kwa makundi yanayotumia maeneo ya ibada ili kuendeleza shughuli za ugaidi. Kwenye kikao cha wanahabari mapema hii leo, Lenku ametoa wito kwa Wakenya kutoa habari kwa vyombo vya usalama kuwahusu wale wanaoshukiwa kutumia visivyo maeneo ya ibada.
I want to make it clear that the houses of worship cannot and shall not be taken over by criminals and used for criminal activities, including terrorism. In the foresaid operation, we retrieved a large amount of terrorism material and an insignia, including Al-Shabaab flags. Kenyans should remain vigilant to protect their sacred places of worship from infiltration by criminals.